Ni rahisi sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, Mbosso pamoja na Zuchu kumwelewa Young Lunya, na jamii hiyo never haiwezi kumwelewa Dizasta Vina, Toxic Fuvu, Wakazi na wengineo. Niko natural kwenye hili, maana yake nimebalance kila kona. Kwa nini? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, je, muziki wa hip hop unaweza kweli kupigwa maeneo ya klabu? Unaweza kupigwa maeneo ya pub au maeneo ya sherehe? Hilo limekuja kufanywa na Young Lunya. Ukiangalia namna ya mistari ambayo anaifanya Young Lunya, basi ni hip hop flavor na mixer ya hip hop ngumu. Sasa mtu kama Dizasta Vina ni mtu ambaye inahitajika ukae uanze kuisikiliza mistari yake taratibu. Unaweza ukachukua takribani hata wiki kuweza kuielewa. Tuchukue case study ya Young Lunya ambaye kwa utafiti mdogo Lunya anakubalika na madogo kuanzia round form 1 mpaka chuo, hasa wale masharobaro barobaro ambao wamepata viela vya boom na vitu kama hivyo, au vipi? Pia Lunya anapendwa na wadada around humo humo. Lunya kama anataka kuendelea kupata mafanikio, basi ajue hiyo audience yake na awape chakula sahihi. That it is. Marketing ina vitu vingi, lakini mwisho wa siku it's all about kufanya kitu sahihi na wakati sahihi. Hii pia kwa wasanii, make sure una uwezo wa kujua ngoma yako umeitunga kwa ajili ya kina nani na wakati gani wafikie na namna gani ambayo inaweza kuwafikia. Ukiangalia watu ambao wanafanya mziki, kwa mfano Dizasta Vina, wao hawahitaji promo kwenye media, lakini unapoangalia kuna watu ambao pia wanawashabikia. Hiyo ndio tofauti kati ya mashabiki na wafuasi. Ni sawa sana kuuza luxury product, ni kama kwenda kuuza uswahilini, lakini sio kwamba haitouzika, itauzika, lakini sio kama ambavyo itauzika utakapoenda kuuza kwa wale wakishua zaidi. Mfano mzuri, take an example, Fid Q amekuja kudhihirisha hili. Ukiangalia muziki wake, mara ngapi tumekuja kusikia muziki wa Fid Q ukipigwa kwenye maklab, pub? Ni ngumu sana, licha ya kuwa minato yake kwenye biti ni migumu sana na kukaririka ni migumu, lakini ana audience yake, ndio maana anarudi pale pale. Ni rahisi sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, Zuchu, Mbosso kumwelewa Young Lunya, na jamii hiyo pia haiwezi kubadilika kuweza kumwelewa Dizasta Vina. Tubaki pale pale na swali, je, ni sahihi pia kwa hip hop ya sasa hivi kupigwa maeneo ya klabu na maeneo ambayo pia ni ya masherehe sherehe hip hop ichezwe, au Lunya amekuja kubadilisha game? E bana, usiache kuifuatilia Rushuli TV. Mimi ni Jayasi Boom Diff ya tamani kwa legendary good of good phase star could never end. Come to the next one ni nani? Usiache kufuatilia update nyingi kutokea hapa.